Unapigana
Kakaangu, kakaangu ndo alinipiga.
eh? Na
Kakaangu ndo alinipiga.
kwani mimi nasemaje? Nasema unapigana. Alikuwa anakukataza nini?
Hmm?
Alikuwa anakupiga kwa ajili ya nini?
Aliniachia hela nipike, sasa mimi sikupika.
Cha nini? Mimi ninachokiona hapa ni hapa unakuta kabisa unasema haukubariki, unakubalika. Umeondoka unaenda kwa mganga. Ukifika kwa mganga na yeye mganga anakuhitaji. Unanisikia? Kwa nini asikamilishe ndo akuchukue huyo? Si unatafuta mwanaume na mwanaume mganga mwenyewe ndo amepatikana. Kwa nini asikuchukue? Haya, mganga kweli anaweza akatoa jini mahaba wakati yeye ni chanzo cha jini. Kwanza mwenyewe nguvu alionayo ni ya kuzimu, hawezi akusaidia. Haya, ngoja nikwambie dadako. Unakuwa na mtu. Baada ya kukuwa na mtu, kawaida inatakiwa mipango. Kuna mtu, ndio maana kuna dada mmoja hapa alikuja. Kumbuka mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu. Alikuja akaniambia neno moja, akasema, samahani mchungaji, mimi ni Muislamu, lakini nimepata mchumba na ni Muislamu, lakini kila muda tumechumbiana, hajaenda nyumbani. Akasema ile siku ambayo alikuwa ananiambia tuonane, mimi sikuwa sawa kwenye masuala ya kina mama, najua mnaelewa, lakini nikaenda kama ilivyo, nikakuta dalili zenyewe anazoongelea ni tofauti. Nikamwambia huyo sio mchumba, huyo atakuwa ni kachumbari. Unasikia? Akasema naomba unifundishe nifanyeje. Nikamwambia sikiliza, sasa hivi ilikuweje? Akasema nikatoka kule, niko hapa Dar es Salaam ninafanya kidogo kazi, ila nataka nirudi kule. Nikamwambia haya, akikwambia njoo usiende, akikwambia tukutane hata tupange mipango jinsi ya kwenda kuonekana, kwa sababu wewe hutaenda kuonekana, atakaye kwenda kuonekana kwenu ni yeye. Usikubali vyovyote anavyokuambia, angalau tukutane. No. Na kama anakwambia basi naomba ushirikiano wako, mwambie sasa mimi nakuja, ila nakuja na dada yangu, usikie. Ninapokuja kwako niwepo mimi na dada, alafu tutaongea, alafu pia tutarudi wote na dada. Yule bwana akamwambia kama unakuja na dada basi usije. Nikamwambia unaona? Haya. Pamekaa, tukaja, akaja hapa kanisani nikaomba, nikamwambia sasa hivi anakwenda kukuoa. Na kwa sababu umeonyesha msimamo, atakwenda kufanyaje? Kukuoa. Ila kukuonyesha msimamo alikuwa hakuoa. Lakini kama amekuja ni kweli, basi nashukuru, basi mpokeeni. Unajua sasa hivi hata kwenye mtandao akasema mpokeeni. Kwa hiyo yule bwana wakakubaliana, akaandikisha mali nini, wameenda wamelipa mahali, wamemaliza na wamepanga ndoa yao mwezi wa 8. Bado hajaenda na yuko hapa hapa. Kila jambo ananiambia mchungaji, kwa hiyo nifanyeje? Maana kipindi cha kwanza nitaka nimwambie, tunajua Waislamu wako tofauti na Wakristo. Muislamu anaweza akafika mahali akajua kabisa wewe unampenda mtoto wake. Akimwambia mtoto wako mwambie akuoe, unakataa. Anasubiri siku mtakaoingia kwenye ghetto. Nakuita Shehe, sijui ustazi, sijui nani, umo umo mlangoni mumo mnashangaa ngongo hodi, unafungua pale, yuko ndani na shehe. Unaanza kuwa na wivu kwa ajili ya yule ambaye bado hajaonekana wapi kwenu. Unakuwa mkali. Kabila gani dada? Muhehe. Sijui. Unaanza tena kumkaba huyu. Wewe kwa nini? Wewe kwa nini? Kumbuka kwanza, moja, umekosea, umeenda. Kwa hiyo sasa sio nuksi, ila baada ya kupatana na mtu unaenda kwanza. Ukienda basi, na mwanaume wa namna hiyo labda ukute tu mwanaume ambaye kabisa anakupenda kidhati, sababu wakati fulani unaenda alafu inawezekana ni mwepesi wa hasira, alafu pia akawa anatambua. Ngoja ungekuja kwenye mafundisho ningekwambia. Ninyi wote watu wengi wamezama sana kwenye mitandao, wanaona vile wanawake wanavyokuwa wanafanya. Kwa sasa yeye kama amefanya, ameingia kwenye mitandao akakuta hiyo hali hauna wewe, anakupiga chini, anamtafuta yule anayemtafuta, anampenda. Kwa hiyo naona mmeachana na mtu, tena mmeanzisha na mtu tena, na mwenyewe naona amekuacha, naona tena sasa siku moja wote wakitaka wapange foleni kukuoa, nani atakuwa mume wako? Eh? Haya, nikwambie kaka yako alipokuwa anakupiga, nikwambie sasa, unanielewa? Yaani ngoja basi nisiongee, kwa sababu ni hali hiyo kwamba nimekupa kitu fanya, baada ya kufanya kile unaenda kufanya kitu ambacho sicho. Ya nikikuombea sasa, unaangalia vitu ambavyo umekwenda kuchukua kwa mganga wa kienyeji ni vitu ambavyo vya kukuumiza mwenyewe. Ndio maana nikakwambia kwamba mganga mwenyewe alipokuwa anakupa tena mwenyewe akakupenda, kwa nini asi? Sasa unaona, sije nisemeje, hivyo vitu havifai kabisa. Haya, mwisho wa siku ukienda kwa mganga akakupa dawa, ni sumu ya kwenda kumuua yule mtoto mwenzako. Maana naona kabisa anakwambia nenda, atakwambia tu nenda kachukue kitu fulani na kitu fulani, alafu nenda paka, nenda kaoge. Mwisho dada mmoja wamemkuta njia panda, yuko utupu hivi. Na maana ndo mtu kabisa, mimi kweli wewe unanipenda, unaenda njia panda, unaacha kunifuata mimi, unaenda njia panda. Kwa hiyo laana, gusa tumbo lako. The name of Jesus. The mighty name of Jesus. Roho ya kuzimu uliyeshikilia na kumfunga binti huyu, achia maisha yake. I command the name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Find the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, sahihi kila kilichofungwa ndani ya mwili wake leo nakiondoa. Kila agano waliolinena nalifuta. Agano la kuzimu linavunjwa. Jesus Christ. Sahihi, naita agano lako Yesu na namtakasa huyu kwa damu ya Yesu Kristo. In Jesus name.